Pastor Panga, nyamaza kimya kabisa.
Nimetulia.
Nyamaza kimya.
Kina mama wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpungie mkono Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niseme Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana Baba Askofu, kiongozi wetu mkuu, pamoja na viongozi wote wa kanisa ambao umeambatana nao. Mimi naomba nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa nafasi hii aliyonipa, lakini kwa ujasiri mkubwa, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hapa, na kwa kweli ndiyo kazi ambayo amekuwa akifanya katika mkoa wetu huu wa Singida. Na ndio maana unaona wanawake wote ambao wamekuja kutoka nchi mbalimbali kwenye mkoa wetu huu, ninaamini wameishi kwa amani, kwa furaha na kwa utulivu,
Amen.
kwa sababu mkuu wetu wa mkoa ni mama anayetunza na analea. Asante sana mkuu wetu wa mkoa.
Amina.
Lakini niwashukuruni sana kwa kuleta kusanyiko hili katika mkoa wa Singida. Sisi wana Singida tumebarikiwa sana, tunafurahi sana na tunawaombea baraka mnapoondoka hapa. Baba Askofu Mkuu umesema hapa panaitwa Ititi, ukasema ni Ititi. Nataka nikuhakikishie Ititi ni eneo lenye chemchemi ya maji, eneo lisilokauka. Hivyo kina mama hawa wamenyonya baraka kutoka titi la Singida.
Amen.
Asante sana kwa baraka hizo. Mimi ninawaombea heri na tuendelee kuombea na nchi zingine ili kuendelee kuwa na amani, iwe Afrika yenye amani, dunia yenye amani. Tuendelee kumcha na kumtukuza Mungu wetu. Asante kwa kituo hiki. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida tunaomba mkuu wetu wa mkoa tukuunge mkono kwa kuchangia milioni 2.
Milioni. Amen. Wapendwa, sema amina tena. Asante sana.
Wakina mama simama, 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 punga, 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 punga.
Asante sana mheshimiwa, asante, asante sana.
Bwana akubariki sana Mheshimiwa Martha Mlawa. Bwana akuzidishie, Bwana akutunze, Bwana akupe heri na baraka ziwe nyingi maishani mwako.
Amina. Amina. Amina.
Pastor Panga, weka ukimya sasa.
Amen.
Kibweta ni cha mheshimiwa, weka ukimya. Pamenoga.
Safi. Mheshimiwa baba yangu kiongozi mkuu, kama nilivyoahidi juzi, nilisema nitakuja na wenzangu na naona mmewaona.